Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Nafasi ya bibi harusi pamoja na nafasi zao ambazo wameandaliwa wao kukaa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaomba kuendelea na ratiba. Brass band, tafadhali tuingizie paredi ukumbini. Paredi ya kijeshi au ni maafisa makapera.
Na bibi harusi kama tunavyoona wanakwenda vizuri, wanakwenda kukagua sehemu ambayo imeandaliwa. Lengo wanahakikisha kwamba hata kama kuna pini wanaondoa ili bwana harusi awe sehemu salama. Tunawaona wanakagua ukumbi huu, wanaangalia chini, na hao ni zaidi ya wakaguzi, wana sense, yani zaidi ya sumaku. Kama umeweka pini basi leo hapa utaathirika. Wanakagua vizuri kuhakikisha bwana harusi na bibi harusi wako katika mazingira salama. Wanaendelea na ukaguzi kama tunavyoona hapo mbele, wamemaliza kukagua sehemu ya bwana harusi na bibi harusi, wanaendelea na ukaguzi.
Hao ni sweeper na sasa wanakwenda kwenye maeneo yao ambayo wameandaliwa wao kwa ajili ya kuketi. Hao ni maafisa makapera ambao wamejiandaa, nao wako tayari kwa ukaguzi na wanaendelea na ukaguzi huo. Bado wanaendelea na ukaguzi wao kwa kujiridhisha pako salama, wanaweza kuingia na kuweza kuketi. Na sasa wamemaliza ukaguzi huo, wanaongozana na kuelekea kwa kiongozi wao wa paredi hilo kwa ajili ya kupeleka ripoti.
Ripoti inapelekwa kama tunavyoona, na watapeleka ripoti kamili. Kama kuna shida atatuambia, na kama itakuwa ameridhika na ukaguzi huo, basi paredi itatoka uwanjani kwa ajili ya kwenda kuwachukua maharusi wetu na kuwaleta katika ukumbi huu. Bila shaka hakuna shida yoyote, wamejiridhisha na ukaguzi ambao umefanywa. Na sasa paredi inajipanga kwa ajili ya kutoka katika ukumbi huu na kwenda kuwafuata maharusi wetu ili tuweze kuendelea na ratiba. Hao ni maaskari kapera, maafisa kapera jeshini. Leo wanakuja kumsindikiza aliyekuwa mwenyekiti wa maafisa kapera jeshini. Paredi tayari imeshatoka kwenye ukumbi na inajipanga vizuri kwa ajili ya kumsubiri aliyetu.
Basi hivyo paredi inajiandaa kwa ajili ya kuingiza maharusi wetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaomba wakati maharusi wetu hawa wanaingia ndani ya ukumbi huu, tusimame kwa nderemo, vifijo na vigelegele kwa ajili ya kuwapokea maharusi hawa tunaowasubiria sasa.
Salamu na heshima kwa bwana harusi. Heshima.
Bwana harusi anapokea heshima kama tunavyoona kitendo kinachofanywa hivi sasa ni kupokea heshima, na tayari ameshapokea heshima na imeandaliwa sehemu maalum kwa ajili ya kupita. Vigelegele kwao tafadhali. Tayari maharusi wetu wanaingia katika ukumbi huu.
Tunaomba tusimame wageni waalikwa kwa ajili ya kuwapokea maharusi hawa. Vigelegele kwa maharusi wetu.
Na march kwa mwendo wa pole. Bibi harusi namuona na bwana harusi wakiwa wamekamata mwendo wa taratibu kabisa, wamependeza. Vigelegele kwa maharusi hawa.
Unaruhusiwa kupiga vigelegele hata kama hujaambiwa na mshereheshaji, wewe piga tu vigelegele. Tayari anasogea taratibu sehemu ambayo ameandaliwa, na kama tunavyotambua sehemu iko salama, imekaguliwa. Hakika huu ni usiku wa Mr. and Mrs. Charles. Baada ya paredi hii kuwasindikiza maharusi katika sehemu ambayo imeandaliwa ili kuendelea na ratiba hii. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaomba tuketi ili tuweze kujionea. Tutakuwa na ratiba fupi tu lakini tamu, niamini mimi. Tunaomba tuketi wageni waalikwa.
Hilo ni paredi la kijeshi, maafisa makapera wakakamavu kwa kweli. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, paredi letu limeshaingia ndani ya ukumbi huu, tayari limeshawaingiza maharusi hawa. Kitendo kifuatacho sasa, aliyeandaliwa kwa ajili ya sala na familia, tunaomba
Tuambia lolote tulifanyalo, iwe kwa tendo au kwa neno, tufanye kwa jina la Yesu. Basi shughuli nzima na ikabidhi mikononi mwako, na wote tuliokusanyika mahali hapa najikabidhi mikononi mwako. Mfalme, tawala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kuamini, amen. Amen.
Asante MC kwa fursa hii. Nichukue nafasi kumtambulisha kwenu malkia wangu, mke wangu. Kunivumilia mimi ndio nimepata kipaji. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kusema asante.
Pia nawashukuru ninyi nyote ambao mmefika mahali hapa kwa ajili ya shughuli yetu. Mungu awabariki sana. Aliyeko mkono wangu wa kulia hapa ni mume wangu.
Asante Malkia. Malkia anakuwa hana maneno mengi, machache tu ni kueleweka. Tena amenyosha hivi, aliyekulia ni mume wangu,
Hao ni maafisa makapera wanasogea kwa ajili ya kukaa sawa na kuweza.
ili kuweza kukata keki hiyo. Tunaomba usogee bwana harusi. Sogezewa kisu hapa, lakini anasema hapana. Tunaomba tusogeze. Na tayari anatoa sodi yake kwa ajili ya kuendelea na hilo zoezi la ukataji wa keki. Anaamrisha maafisa kapera wenziwe ambao wamekataa kuoa watoe sodi ili kuweza kukata kitara, kuweza kukata keki. Kitara tayari kimeshatoka. Bwana harusi anakagua kitara chake kukiangalia kama ni kisafi kwa ajili ya ukataji wa keki. Anatikisa kichwa, hapana, kitara ni kichafu. Kitara ni kichafu na hakiwezi kikakata keki.
Tuangalie nini atafanya. Kitara ni kichafu, anampelekea bibi harusi kwa ajili ya kusafisha familia. Nahisi bwana harusi analipa kisasi. Dada wewe si ndio unampa namba za gari badala ya namba za voda? Leo na kazi kwa kweli. Leo na kazi. Ngoja tuangalie safari hii. Je, kitara kimetakata kwa ajili ya kukata keki? Bado anatikisa kichwa. Hapana, leo sijui kama tutafanikiwa. Huenda tukakata keki mpaka asubuhi. Ngoja tuangalie tena safari hii. Lakini umeataka mwenyewe, umempa namba za gari. Hebu tuangalie sasa. Anakubali. Tupige makofi tafadhali. Amefanikiwa. Amefanikiwa kusafisha hiyo kitara. Na sasa wanakata keki kwa ishara. Bibi na bwana wanakata keki kwa ishara. Vigelegele vingi kwao tafadhali. Wanakata keki kwa ishara kama tunavyowaona. Wanaendelea kukata keki hiyo. Hakika wamependeza na wamependezana. Tayari tumemaliza kukata keki kwa ishara. Bwana harusi anakagua tena kitara kwa ajili ya kurudi katika ala yake. Anasema kimechafuka, tumeshatumia hichi kitara. Anampa bibi harusi aweze kusafisha, na ndivyo ilivyo.
Kwa kawaida kitara kikichafuka lazima kisafishwe.
Bibi harusi kazi unayo. Anakagua kitara, tuangalie. Bado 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 bado. Huyu bibi harusi, bora nisiseme. Nikisema nitakuwa nakonea. Na mimi nilikuwa ni shemegi kama walivyo wale pale, lakini tu hebu tuangalie. Amekubali. Makofi mingi tafadhali.
Vigelegele kwa bibi harusi kusafisha kitara chake.
Baada ya zoezi la ukataji wa keki, bwana harusi atarejesha soli katika sehemu yake, kwani tayari imeshasafika na zoezi la ukataji keki limekamilika. Anarejesha kitara sehemu yake mara baada ya kukamilisha zoezi hilo.
Guard!
Na kama tunavyoona, bwana harusi, tunakuomba usogee hapa ulipoondoka katika ukumbi ili tuweze kuendelea na zoezi. Taratibu sana, malkia anatembea mwendo wa pole kuliko bata. Tembea naye taratibu.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na sasa paredi limerudi katika mahala ambapo walikuwa wameketi. Keki tafadhali.
Kama mnavyoona, paredi imefanya hii, paredi imeratibiwa. Pelekaji zawadi yuko vizuri, anapeleka zawadi kwa bwana harusi ili aweze kukabidhiwa yule ambaye ameratibu ili zoezi. Wapiga picha, naomba muwe makini sana kwa yule ambaye anakwenda kuchukua zawadi hii na kwenda kumkabidhi yule ambaye ameratibu. Mimi mwenyewe sijui yuko wapi, lakini wapiga picha mko vizuri. Bwana harusi ameshapokea tayari.
Na sasa aliyeandaliwa kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi hii kwenda kuipeleka kwa coordinator kwa ukakamavu, akifuata zawadi hiyo kwa ajili ya kuipeleka kwa coordinator. Na sasa tayari ameshapokea zawadi hiyo kutoka kwa bwana harusi wetu wa leo. Hapo jamani, huyo ndiye mratibu wa paredi hili, si mwingine.
Vipi, wakimaliza kwa burudani kinachofuata nini? Tukimaliza burudani tutamshusha bwana harusi, tunamsomea risala. Tukimaliza kusoma risala sio paredi.
Mara tu baada ya kumaliza vita kuu ya pili ya dunia. Lakini kwa Jeshi la Kujenga Uchumi, jumuiya hii ilianzishwa mwaka 1984 ambapo sasa ipo mikononi mwetu kuiendeleza. Jumuiya hii ina muunganyiko wa W3. W ya kwanza ikimaanisha wa. Wa ni vita. Vita ambavyo kwa mwanajeshi ni shea au chakula. Kwa hiyo kama una mumeo au mkeo jeshini, ujue vikitokea vita ni mmoja wa washiriki wa vita hivyo. W ya pili inamaanisha wine. Katika taratibu zetu za kijeshi tunakuwa tuna mesi mbalimbali kwa ajili ya kupatia vinywaji. Na W ya tatu inamaanisha women, yani wasichana. Baada ya kumaliza harakati zetu za kivita, kila mwanajeshi anapata nafasi ya kwenda kujumuika na familia yake. Huo ni muunganyiko wa W3. Malengo ya jumuiya. Jumuiya yetu ya makapera jeshini, miongoni mwa malengo yake ni kutoa elimu kwa wanajeshi makapera kwamba ndoa ni mateso. Hivyo si vyema kwa mwanajeshi yoyote kapera kuoana. Lengo la pili, kutoa ushawishi na mikopo nafuu kwa kutokana na uamuzi huo aliochukua aliyekuwa mwenyekiti wetu, kikao kilifanya uamuzi ambao utatangazwa muda mfupi ujao. Mashtaka. Afande, mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 2026 ulionekana nyumbani kwa binti huyo au kwa mkeo ukipiga magoti kulilia wazazi wake kwamba wakuozeshe binti yao. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 ulionekana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God muda wa saa 8 za mchana ukifungishwa ndoa na mchungaji. Kukubali kurubuniwa kwa maneno na kuahidi eti kuwa yeye ni mke mwema kwako. Hukumu. Kutokana na makosa hayo, jumuiya imekutia hatiani na kukupa hukumu zifuatazo. Kwanza, afande, utatakiwa kulipa faini ya milioni 47 baada ya kukiuka sheria ambazo wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wetu. Hukumu ya pili, kukabidhi madaraka na nyaraka zote ikiwemo kadi ya benki pamoja na nyaraka nyingine ndani ya jumuiya yetu. Hukumu ya tatu, afande, baada ya kukiuka masharti ya jumuiya, sasa unaombwa ubakie na mke wako tu. Wanawake wote walio wazuri watabakia na makapera jeshini, wewe hawatakuhusu. Nasaha kwa bibi harusi. Bibi harusi, kwa kitendo ulichotufanyia ambacho si cha ungwana, umetuchukulia aliyekuwa mwenyekiti wetu, hatutakubali. Kwanza tunakwambia umeanzisha vita. Vita hii haitaisha mpaka ishe, yani ubaya ubwela, na tutahakikisha aliyekuwa mwenyekiti wetu atarudi katika jumuiya yetu, atakuacha. Na kama hautoamini utaona hapa mbeleni. Tunakuahidi kwamba huyo aliyekuwa mwenyekiti wetu atarudi katika jumuiya. Hivyo tunakuombea maisha ya dhiki na mabaya katika ndoa yako, kwani umetuchukulia kiungo muhimu mwenyekiti wetu. Baada ya risala hiyo, kitendo kinachofuata sasa, bibi harusi unaombwa urudi katika eneo uliloandaliwa. Asante. Kuwa mwenyekiti wetu inaombwa awaage wanajumuiya na kuwakabidhi madaraka ili kuendelea Katika jumuiya yetu ya Makapera. Hivyo inaombwa nimlete kwenu Second Lieutenant Rashid. Yeye ni mratibu mwandamizi wa jumuiya ya Makapera jeshini.
Kama tunavyomuona mratibu anakwenda kumwaga aliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Makapera jeshini. Anampa mkono bwana harusi. Sasa ni zamu ya bibi harusi. Amekataa kumpa mkono. Hajakubali kitendo cha bibi harusi kumrubuni aliyekuwa mwenyekiti. Anakwenda kukaa sehemu yake. Kama
jumuiya ya Makapera.
Yule ambaye anahakikisha usalama wa kwenda na kurudi bwana harusi hapati shida. Na hakika kuonana na bibi harusi sijui kama hajampeleka yeye. Anamwaga bwana harusi. Sasa ni zamu ya kumwaga bibi harusi, tuangalie je atakubali? Hapana, amekataa. Wewe bibi harusi utakuwa shemeji yako nani? Naona wanakukataa hawa jamaa. Anaondoka na yeye anakwenda kuchukua sehemu yake.
Anayefuata ni Second Lieutenant Omari ambaye yeye ni mshauri wa jumuiya ya Makapera jeshini.
Mwenye kutoa ushauri huyu ukimpelekea kesi moja na kupa suluhisho tatu. Tuangalie je na yeye atamkubali bibi harusi. Kama alimshauri tutajua hapa, lakini kama hajamshauri hebu tuone. Naye amekataa. Amemkataa, kumbe hajashauriwa. Ni yeye mwenyewe tu ameamua kuasi jumuiya, naye anakwenda kuchukua sehemu yake.
Na sasa inaombwa nimlete Second Lieutenant Hamis. Yeye ni mtunza kumbukumbu wa jumuiya yetu.
Wow, tunza kumbukumbu naye tuangalie je atamkubali bibi harusi. Anamwaga bwana harusi. Je, bibi harusi atamkubali? Hakika amekataa na atikisa kichwa kabisa. Kumbukumbu zinawekwa. Bibi harusi amekataliwa. Mtunza kumbukumbu anaondoka na kumbukumbu zake kwamba hakumwambia wala hakumshawishi. Anaenda kutunza kumbukumbu.
Ikumbukwe kwamba jumuiya yetu ni jumuiya kubwa, hivyo ina kila nafasi na dhima yake. Kwenu nimlete Second Lieutenant Othman, yeye ni mhasibu wa jumuiya.
Haya, wale madada kapera, fuko la pesa hilo. Wale madada singo, fuko la pesa linaenda kumwaga aliyekuwa mwenyekiti. Huyo ni mhasibu wa jumuiya. Zile milioni 40 akishazilipa bwana harusi atazikamata. Amekataa na yeye kumpa. Pesa ziko salama katika hii jumuiya, hazitakwenda kwa shemegi. Bwana harusi atajijua yeye mwenyewe akikosa nyanya.
Anayefuata ni Second Lieutenant Kisonge, yeye ni msaidizi mratibu wa jumuiya ya Makapera.
Msaidizi mratibu naye anakwenda kumwaga aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo jumuiya ya maafisa kapera jeshini. Anampa mkono bwana harusi, tuangalie kwa bibi harusi. Hapana, hajampa mkono, amekataa kabisa. Naye anakwenda kuchukua sehemu yake. Tuangalie aliyebakia, je, vipi atamkubali?
Anayefuata ni makamo mwenyekiti wa jumuiya ya Makapera jeshini. Hivyo baada ya muda mfupi anakwenda kukabidhiwa madaraka kamili baada ya aliyekuwa mwenyekiti kuasi na kuruka masharti ya jumuiya hiyo. Inaomba nimlete kwenu Second Lieutenant Hassan, yeye ni makamo mwenyekiti wa jumuiya ya Makapera jeshini.
Alikuwa makamu mwenyekiti na sasa hivi anaenda kuchukua kijiti cha mwenyekiti, naye anamwaga bwana harusi huyu. Naona anakabidhiwa majukumu pale, anatikisa kichwa, inaonekana majukumu anayapokea na anayakubali vizuri. Anaagana na bwana harusi. Sasa ni zamu ya kumwaga bibi harusi, tuangalie je atakubali? Amekubali, makofi kwake tafadhali. Amekubali yeye kumwaga bwana harusi. Amemwaga na bibi harusi pia. Hakika jumuiya iko mikono salama, kwa sababu huyu mnayemuona amesema hataoa mpaka awe mrefu, lakini cha ajabu ni kwamba umri wa kukua umeisha. Kwa hiyo hii jumuiya haitapata msaliti mwingine yoyote. Mwenyekiti mpya naye tayari ameshachukua sehemu yake.
Baada ya kumaliza kitendo hicho, sasa inaombwa bibi harusi kurudi katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya kukaa.
Malkia anapanda katika jukwaa lake. Tumpigie makofi tafadhali malkia wetu. Vigelegele kwa wingi.
Na kitendo kinachofuata hivi sasa ni aliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya yetu Sasa ni zamu yake kwenda kuaga wanajumuiya na kuhakikisha yale madaraka pamoja na wadhifa aliyoachiwa inasimamiwa ipasavyo na kufanyiwa kazi. Hivyo inaombwa mwenyekiti uliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya ukaage wanajumuiya hii.
Mwenyekiti mstaafu anakwenda kuaga maafisa kapera jeshini, kama tunavyoona pale, anakwenda taratibu kuaga. Yeye tayari ameshaagwa na kutakiwa kila la heri katika ndoa ambayo imeombewa misukosuko, ngumi, vurugu, na yeye anakwenda kuwaomba.
Aliyeasi jumuiya hiyo na leo afisa Kapera amekataa kumwaga bwana harusi kwa ajili ya kuasi na kutoka katika jumuiya yao, kwani amewafanyia kitendo ambacho si sahihi kwao. Naye mwanajumuiya hiyo amekataa kumwaga bwana harusi, lakini anaendelea kuaga kwani tayari ameshajitoa katika jumuiya yao. Afisa Kapera amekataa kumwaga bwana harusi na sasa anaelekea kwa mwenyekiti ambaye tayari amekamata kijiti katika jumuiya hiyo, naye amekubali kumpa mkono bwana harusi. Vigelegele kidogo.
Afande, baada ya kumaliza zoezi la kuaga wanajumuiya, sasa inaombwa urudi katika sehemu yako. Afande, samahani, hivi punde nimekusomea risala ambayo niliyosoma humu ni mema yako matupu, lakini kuna mabaya mengi ambayo umetufanyia katika jumuiya. Sikuyasoma kutokana na heshima uliyokuwa nayo jeshini au katika jumuiya yetu. Hivyo ukiniruhusu haya mabaya ambayo yamo humu, afande, naomba nimkabidhi shemegi ili na yeye apate ajue mabaya yako. Au kama hautoniruhusu basi si kwa umuhimu kukabidhi wewe, inabidi risala hii nikakukabidhi katika ile jumuiya ambayo wewe umekimbia. Kwa hiyo kama unaniruhusu huku niende, afande, naomba uniruhusu ni huku. Sasa kama ni huku, basi sitakiwi nikukabidhi mkononi afande, kwa sababu ulichotufanyia hakikuwa haki kwetu. Hivyo naomba kutokana na ulichotufanyia kuwa hakina haki katika jumuiya yetu, ninaomba uokote risala yako hii, na kama nilivyokuambia nikutakie maisha mabaya. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, muda ili ajue kwamba kuolewa na mwanajeshi hii ndo shida yake. Asante.
Asante sana, asante sana. Kama tunavyoona maafisa kapera wanaondoka na bibi harusi mara baada ya bwana harusi kumkimbia mkewe. Tunawapenda sana na tunaomba turejeshe kijiti kwa MC wa shughuli. Na hapa ndio mwisho wa zoezi letu la paredi hii ya kijeshi ya kumwingiza na kumtoa bwana harusi. Asanteni.
Wote wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Pili, kuwapongeza bwana harusi na bibi harusi kwa uamuzi mliochukua wa kuheshimisha familia zenu hizi mbili. Muendelee kuziheshimisha kama mlivyoziheshimisha. Niliwasikia hapa katika kukubaliana kwenu, mmezungumza maneno machache sana mafupi, lakini yenye hekima. Bwana harusi, ofisa wangu, ulisema unampenda, na bibi harusi akajibu tumtangulize Mungu mbele. Kwa kweli kauli nzito Ambazo umetuonyesha sisi hapa wote kwa umoja wetu ambao umetuleta usiku wa leo huu. Wengine wapenzi wa mipira, kombe la dunia sasa hivi tumeacha, tumekuja kuwa kampani nyinyi. Sasa kwa sababu mimi mkuu wenu, mimi nina moja tu kwenu nyinyi. Kama mlivyoziheshimisha familia zenu hizi mbili, harusi ni ibada na ndio maana tuko hapa. Sasa kwa sababu wote ni wafanyakazi na kazi ni ibada, kwa hiyo sasa mkiishi vizuri kwenye ndoa yenu, mtafanya vizuri kwenye kazi zenu. Nawatakia heri na majukumu yenu, muendelee kufanya kazi vizuri, kuheshimisha taifa letu na jeshi letu, na vile vile muheshimishe wazee wetu waliokuja hapa wote. Ndoa hii iwe ya heri, mpate familia yenye bora, yenye uweledi, yenye heshima kama mlivyotuheshimisha sisi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Kwa namna hiyo itifaki lazima izingatiwe bana. Anatoka namna hiyo.